Huitwa salatul janaza, hata haitwi salatul mayiti, ili mimi na wewe tuyue kwamba kima changu na chako ni tukiwa hai tu. Ukiwa na roho ndo utaitwa fulani, Maulana Izudini, pengine upoe na ina la kiongozi uitwe mheshimiwa, mtukufu, president, gavana, sijui nani. Lakini roho ikitoka tu, swala la kwanza huulizwa, maiti iko wapi? Mheshimiwa hapo, maiti iko hospitali bwana. Ikitoka maiti itakwenda wapi? Subhanallah, hakuna tena mheshimiwa uko wapi? Maiti iko hospitali, ikitoka maiti itakwenda wapi? Itakwenda kwa mamake bwana, itakwenda kwa nyumba kuu. Taswaliwa wapi maiti? Shibu. Ikija shibu iwe kwa kule nyuma, na yeye alikuwa akiketi mbele kule nyuma. Subhanallah. E mwanadamu, e mwanadamu, ajibtu libni adama yatakabbaru ala Allah wa huwa alladhi kharaja min majra albauli marratain. Sayyidina Abubakar alikinena, nashangaa huyu mwanadamu kwa nini awe na kiwi, kwa nini awe na kibri, na yeye ni yule alotoka kwenye tundu za mikojo mara mbili. Mara ulipotoka kwenye tundu ya mkojo wa babako ukaingia kwenye uzao wa mama, na mara pili ulipotoka umepita pale pale kwenye mikojo marataini. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, ajibtu libni adama kaifa yatakabbaru ala Allah, nashangaa huyu mwanadamu vipi huwa na kibri kwa Mola wake. Manake ukiwa na kibri wewe usione wafanyia kibri wanadamu, umfanyia kibri Mola wako. Lao ungejua wewe kwamba ni kiumbe umeumbwa, hungeweza kuwadharau wenzako. Sema nashangaa huyu mwanadamu vipi amfanyia kibri Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi, naye ni yule ambaye kwamba yaktuluhu sharq, humuua yeye tama la maji. Tama si nyukulia, si bomu, si kitu chochote, tama la maji. Nipe soda, angalia donge, tena ukawa umekuja haraka haraka, lete baridi kweli kweli. Ataka soda tena mwenyewe ukwambia mimi nataka donge, angalia ilikuwa baridi kweli kweli. Akitukua tu hata bismillahi hana hapigi ile ule imepaliwa ule, inna lillahi, imepigwa kofi. Soda ameinunua kwa senti zake. Yaktuluhu sharq, humuua yeye tama la maji. Watuntinuhu alaraq, na humtoa harufu mbaya yeye jasho, jasho lako mwenyewe uka na smell vibaya, ngoja nikaje fresh. Kwani umemaiwa choo? We mwenyewe. Subhanallah. Twende bwana. Bwana nanukia vibaya vibaya bwana, ngoja nikaji refresh. Haula wala quwwata. Nanuka kipapa papa. We mwenyewe wajisikia wanukia vibaya. Wewe wafanya kibri kweli? Wanuka vibaya. La tatu, waturiquhu albaq, humkosesha usingizi kunguni. Sikule kwetu ita KDF. Kunguni, kunguni, huyu kunguni. Nikwambia vipi Khalid, mbona macho mekundu? Ah, jana sikulala bwana. Kulikuwa na nini? Majambazi? Ha, kunguni. Ha, dume lote wewe kunguni tu. Ha, kunguni, kunguni, kunguni. Amekosesha usingizi. Hawewe kufanya kibri mbele ya Allah jalla jalalu. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak au fa'addalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kwa nini sasa wewe na kibri namna hii?